Nataka kuongea na mama fulani amejifanya ati yeye ni Iron Lady. Bi Martha Wangari Karua na Jeremiah Kioni, hata MCA hamwezi pata Central Kenya. MCA
Wanaenda wakiendaga.
Martha Karua akisimama kama mtu ambaye anatafuta kiti ya MCA hawezi chaguliwa, hawezi pata hata kura ya MCA. Pili, Jeremiah Kioni hawezi pata hata mambo ya mtaa hawezi pata.
Wache MCA, mzee wa kijiji ya kijiji, hata mama wa kijiji,
Nataka kuambia hivi, hii chama yenu mnaita sijui Kamwere, sijui Kamwere, sijui Kamwere.
hata mama wa kijiji, mama tu,
Hizo Kamwere ni takataka, ghasia, takataka kabisa. Mimi ninakuwa na heshimu Martha Karua na bado kumbe akili yake ni bado ya ukabila. Takataka. Ati Kamwere sijui Kamwere. Kamwere ya kitu gani? Kamwere ya ghasia. Kumbe unadanganya baba uko Azimio na akili yenu na Jeremiah Kioni bado iko ndani ya Wakikuyu. Wakikuyu ni wa Kenya, sio mali yenu. Hizo chama yenu ya sijui Kamwere ya hizo takataka pelekeni kwa dustbin. Nimesema hata MCA mwezi pata. Ati Maina Njenga ati anataka kuteuliwa kirasmi kama kingpin wa Mount Kenya.
mama wa kijiji
Ati Jeremiah Kioni anafungua mdomo. Ati anasema ya kwamba ati Uhuru Kenyatta hawezi kuja. Kwani Uhuru Kenyatta ni mtoto wako? Kwani Uhuru Kenyatta ni mali yako? My friend, mahali imefika, Uhuru Kenyatta ni mali yetu kama wa Kenya. Uhuru Kenyatta ni mali ya watu wa Central, sio mali ya Jeremiah Kioni. Ndiposa unaona Jubilee inakufa kwa sababu gani? Mtu ambaye amepewa haina akili ya kisiasa, ako na akili ya Wakikuyu.
ya kuunganisha
Akiona Wakikuyu anafikiri Wakikuyu ni mali. Wakikuyu sio mali yako bwana Jeremiah Kioni na Martha Karua. Wakikuyu wanataka yule mtu anasimama nayo kidete, na dawa yao ni Daktari Bishop Maina Njenga chairman.
Njenga.
Mahali imefika ati mtoto mdogo Jeremiah Kioni hata watu 50 hawezi jaza kwa kiwanja, atabishana na Jeremiah Kioni. My friend, ita mkutano wako Central ndio tujue uko wewe ni mwanaume.
Atapitia wapi? Atapitia wapi? Akienda wapi? Akienda wapi?
Jeremiah Kioni na Martha Karua, iteni mkutano yenu Central tuthibitishe kwamba nyinyi mnapigania Wakikuyu.
Atakuwa na njia gani? Njia gani? Ataenda na njia gani?
Iteni mkutano yenu hapa Nairobi tu confirm ya kwamba nyinyi mko na watu wenu.
Atengeneza barabara yake ya kupitia.
Maina Njenga ni kama Yesu Kristo ya watu wa Kikuyu. Underline in capital letter, jamii kutoka Central. Mwokozi yenu ni Maina Njenga.
Mkombozi,
Ya kwamba mmedanganywa, mkaambiwa ya kwamba sijui Daktari Gabriel Angel Deputy President ndiye atakuwa anajua masuala yenu ya kofi.
mkombozi ni mkombozi anayekuja.
Saa hii kahawa inunuliki Central. Saa hii kahawa inunuliki. Kwa sababu gani kahawa inunuliki Central? Propaganda, upuzi na ukumbavu. Walikuwa wamekuwa wanadanganya watu wa Kikuyu ya kwamba sisi tukichaguliwa na William Ruto tuta make sure kahawa kwa kilo moja ni shilingi 200.
Hata kahawa imepotea, hata tuoni kahawa sasa,
Kwani Wakenya ni wajinga? Wao ndio buroka ya kahawa.
hata hakuna kahawa,
Lazima jamii ya Central mushikilie Maina Njenga kwa mikono miwili. Huyo ndio mkombozi, Yesu Kristo ya jamii yenu mtakatifu.
Yes.
Hakuna vile mtaruka Pastor Bishop Maina Njenga. Saa hii Central kahawa imelala, Rift Valley mahindi imelala, lakini mahindi wanaigiza usiku na mchana.
Mpaka na top top huko inaozaoza huko,
Kahawa wanauza jinsi wanataka, alafu mtu anatuambia kwamba ati yeye mwenyewe ati Kateli imemzinda kumtoa Katel. Wakati walikuwa nakula Biblia anasema nikiweka chini atatoa Katel. Katel mugani yenye yako ndani ya kahawa yenye huwezi toa?
na si ni yeye, si ni yeye mwenyewe,
Namaliza nikisema hivi, marafiki zangu kutoka Central Kenya, Mkombozi, tarehe 31 Disemba tunakuja kuzindua rasmi Bishop Maina Njenga, na tunaomba kabla tumzindue Maina Njenga, tunakuomba Martha Karua, Jeremiah Kioni, mutengeneze mkutano yenu tu confirm na hiyo Kamwere yenu ya ujinga kama inaenda mahali.
wakiwa na Raila Amolo Odinga, wakiwa na Raila Amolo Odinga,
Hapa Kenya tunaheshimu Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta.
Baba Muigai
Namba 3 Bishop Maina, au wengine ni others, ni minyambo ya punda.
Njenga.
Asanteni sana.